Uhali gani mwanamichezo, na wakati mwingine wa kudunda viwanjani kama ilivyo ada, tumakinike kispoti. Mimi ni mtabiri wa soka Twalha Ratib. Liverpool wamepata pigo kubwa katika harakati zao za kuwania moja ya walengwa wao wa kuhamia msimu huu wa joto. The Reds bado hawajafanya usajili wowote msimu huu wa joto, huku wapinzani wao wa ligi kuu wakiwa wameimarisha vikosi vyao. Meneja mpya Arne Slot bado anasubiri kufanya usajili wake wa kwanza Anfield, lakini kwa jinsi mambo yalivyo, klabu hiyo ya Merseyside haijakaribia kuwasili tena. Kiungo wakati wa Juventus Adrien Rabiot, ambaye amekuwa mchezaji huru baada ya kuondoka Juventus msimu huu wa joto, amekataa mbinu kutoka kwa Liverpool, kwani anataka kujiunga na wapinzani wao wa ligi kuu Uingereza Manchester United, kulingana na Toto Juve. Man United wanawania kwa muda mrefu kiungo huyo wakati wa Ufaransa ambaye aliwakilisha nchi yake kwenye michuano ya Euro mwaka 2024 msimu wa joto. Mchezaji huyo kimataifa wa Ufaransa alikaribia kujiunga na Man United misimu miwili iliyopita, lakini uhamisho wake kwenda Old Trafford haukutimia. Sasa ni mchezaji huru kufuatilia kumalizika kwa mkataba wake na Juventus na hatimaye anaweza kupata hamu yake ya kuchezea mashetani wekundu. Man United wanatafuta kiungo mpya wakati msimu huu wa joto, na kwa sasa wanamwinda kiungo wakati wa Paris Saint-Germain Manuel Ugarte.
Tetesi za uhamisho.
Manchester United walitaka kumuuza kiungo wa wakati Mbrazili Casemiro, lakini uhamisho wa kiungo huyo wa zamani wa Real Madrid haujatimia. Licha ya kuvutiwa na ligi ya Saudia katika huduma yake, Casemiro bado yuko Old Trafford na kulingana na Give Me Sport yuko tayari kuanza mechi ya kwanza ya ligi kuu ya msimu huu dhidi ya Fulham. The Red Devils wameshindwa kufikia makubaliano na Paris Saint-Germain kwa ajili ya kumsajili kiungo Manuel Ugarte, huku zikiwa zimesalia wiki mbili tu kwa msimu wa ligi kuu kuanza. Mashetani wekundu wanatarajiwa kuanza msimu na Casemiro katika safu yao ya kiungo. Man United vile vile wamekuwa kihaha sokoni msimu huu wa joto baada ya kukamilisha usajili wa mshambuliaji Joshua Zirkzee na beki Leny Yoro. Vigogo hao wa Premier League sasa wanakaribia kumsajili beki wa Bayern Munich Noussair Mazraoui. Wamefaulu kupakia baadhi ya mbao zilizokufa katika klabu hiyo, huku Mason Greenwood na Donny van de Beek wakiondoka Old Trafford msimu huu wa joto. Hata hivyo, Casemiro ambaye alitarajiwa kuuzwa msimu huu wa joto bado ni sehemu ya kikosi cha kwanza na anatarajiwa kuongoza safu ya kiungo ya klabu hiyo mwanzoni mwa msimu. Kiungo huyo wa zamani wa Real Madrid anashiriki katika ziara ya kujiandaa na msimu mpya nchini Marekani akiona timu hiyo, na kwa sasa hakuna anayetaka kumsajili.
Tetesi za uhamisho.
Arsenal wanatarajia kumuuza kiungo Emile Smith Rowe kwa Fulham ili waweze kusajili kiungo mwingine. The Gunners wamekamilisha usajili wa beki Riccardo Calafiori kutoka Bologna juu ya uhamisho wa kudumu wa David Raya kwenda Emirates Stadium. Biashara zaidi ya uhamisho inatarajiwa Arsenal, huku meneja Mikel Arteta akijiandaa kuunda kikosi chake cha kwanza cha msimu mpya. Washika bunduki hao wa London Kaskazini wanatarajiwa kumpoteza kiungo Smith Rowe msimu huu wa joto, na Fulham wanaongoza mbio za kuwania saini yake. Kulingana na uhamisho wa soka, The Gunners wanakabiliwa na kikwazo katika uhamisho wa Smith Rowe kuelekea Fulham, na kama hilo halitatatuliwa hawawezi kukamilisha usajili wa kiungo wa Real Sociedad Mikel Merino. Ili Merino afike kwenye uwanja wa Emirates, Smith Rowe lazima aondoke kwenye klabu hiyo kwanza. Ripoti hiyo inasema majirani wa London Fulham wametoa pauni milioni 33 kwa ajili ya kiungo huyo pamoja na pauni milioni 27 kati ya hizo za awali na nyongeza ya pauni milioni 8. Arsenal wanaamini kwamba nyongeza zinazotolewa haziwezi kufikiwa.